Ah, Musa, Musa, subiri hapo. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso.
Vipi kijana?
Habari yako?
Safi, kwema?
Hiyo nyimbo unaikumbuka hiyo?
Ni nyimbo.
Baba familia ni nguzo ya nyumba, nguzo imetetereka, nyumba inayumba, ninateseka na maradhi.
Naijua, naijua.
Hiyo nyimbo iliimbwa kwa maksudi.
Sasa bwana, mimi nawahi ofisini. Yeah, nawahi ofisini.
Ah, kwa ofisini. Sawa, na mimi nilikuja kwa sababu yako tuzungumze.
Mhm. Mm. Mm.
Unapomwona wanasema ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Umeona bwana, mimi siwezi nikalia na watu wa kunifuta machozi wapo.
Mm. Mm.
Sasa na wenyewe wanasema kimfaacho mtu chake.
Kweli kabisa. Chake. Mm.
Mimi bwana, nina changamoto, nina changamoto na najua mimi mtu mzima, wewe huna uwezo wa kunifundisha maisha.
Mhm. Changamoto kwenye maisha ni kawaida.
Umeona bwana, naelewa changamoto yangu bwana.
Mm.
Kuna pesa nilikuwa nataka nisovu jambo langu, na jambo lenyewe ni biashara zangu za kule Tanga hazijakaa vizuri.
Mm.
Jua mimi Tanga kule nina kiwanda kidogo kidogo ambayo nasaga nafaka, mchele, unga, ulezi na paki kabisa, ndo biashara niloamua kuianzisha.
Ah, sawa sawa. Mm.
Sasa kiwanda changu ni kidogodogo, lakini haimaanishi kwamba tutashindwa kufanya vitu vingine, tunafanya.
Mm. Mm.
Muona bwana, mimi bwana, lengo langu kubwa au hasa niko na shida moja. Maanake katika mazungumzo yako kila siku na kusikia we ni mhasibu.
Mm. Mimi ni mhasibu.
Wewe mhasibu. Na mimi nikasema kwa sababu wewe mhasibu upo hapa ndani kwangu, jambo langu litaenda kwa haraka na litakuwa jambo jema. Mimi karatasi zote ninazo. Nimeenda pale serikali za mitaa, nimepewa barua ya utambulizi, nimepewa barua pale nikasema mdhamini itabidi uwe wewe mwenyewe mhasibu kwa sababu huko kwangu tunafahamiana. Passport size nimepiga tayari. Mimi nilikuwa nataka mkopo benki kwenu. Kwa nataka mkopo, na mkopo uliokuwa nataka mimi ni wa milioni 50, kwa sababu nyumba yangu ina thamani ya milioni 300. Kwa nakupa hati ya nyumba, nakupa na vielelezo vingine, mimi nipewe milioni 50 ili mradi jambo langu kule liende kukaa vizuri. Mimi naamini ndani ya miezi miwili tu hilo jambo la milioni 50 yako inarudi, kwa sababu mimi kule kiwanda changu pamoja na kidogo, lakini kila mwezi si chini ya milioni 40 inapatikana, kwa sababu mimi sinashughulisha na watu wengi
Sasa kwa mwezi mmoja unaingiza milioni 40?
yani hata hiyo 50 naomba ni kwa ajili ya kuongezea mashine, sio kwa sababu kuna kitu gani naenda kufanya. Mashine zimezidiwa, uhitaji wa watu ni wengi, mashine ni chache.
Ah.
Kwa hapa nimeongea na jamaa wako Finland, waletee hizo mashine, wameniambia niwe na bajeti ya milioni 50 ambayo milioni 38 ndio vitu mpaka vinafika hapa, lakini najua magumashi ya nchini kwetu, kodi sijui nini, huyu atataka ganja, atataka nini, ndio maana nikaandaa milioni 12 kwa sababu ya vitu vifike haraka.
Mm.
Na mimi nimeambiwa nikizituma tu hizo hela mzigo unakuja chapu. Yaani hata sasa hivi nikituma hela tayari mimi mzigo wangu unapakiwa unakuja. Ndio maana nataka niwawahi kule, inawezekana hata mwisho wa mwezi huu 50 ikarudi na wewe ukapata ganja hata milioni 5.
Eh?
Ni wewe tu kuchangamkia fursa kunipambania, au nani tumvae ofisini kwenu?
Sasa hapo mbona hili swala lako wewe bora ungekuwa umeenda serikalini. Kwa sababu unajua wewe.
Sio serikalini. Mimi nataka kwenye benki unaofanyia wewe kazi. Wewe si mhasibu? Hiyo benki unaofanyia wewe kazi.
Yeah.
Sawa, wewe si mhasibu?
Yeah, mimi mhasibu.
Hiyo benki unaofanyia wewe kazi, mimi nikakope. Kama una uwezo wa kunipa milioni 100 kutokana na vielelezo vya hati yangu, wanipe milioni 100 au hata ukinipa milioni 150, kwa sababu mimi ninachotaka mashine ziwe nyingi ili uhitaji wa watu ukiongezeka ndo mapato yanakuwa mengi zaidi. Sasa saizi mashine zimezidiwa. Kama hivi ninavyokuambia wamestop ndani ya dakika 10 mashine zipoe. Sasa toka jana watu wanafanya kazi.
Mm. Sasa mimi kitu ambacho kilichokuwepo hapa.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi
Mimi hapa nilikuwa naelekea ofisini.
hivi?
Eh, sikule sokoni.
Sokoni.
Eh, mimi si nipo pale sokoni. Sokoni pale mimi hapa mimi ni mhasibu, nimepewa uhasibu. Sawa eh? Sisi pale tuna nani vijana wapambanaji tumeungana, tumeanzisha kikundi. Tukatengeneza katiba kwa sababu kuna mtu alituambia. Mimi ndo amenigia uhasibu wa kikundi.
Yaani wewe siku nyingine na kuwesha kofi la huku na kuwesha na kofi la huku, mpumbavu wewe.
Kwa hiyo kumbe unapopiga kelele siku zote unajipigisha simu hapo unajisema wewe muhasibu, kumbe muhasibu sokoni. Tena umeanzisha vikundi vya wapambanaji mko watano. Kwa hiyo kujifanya, kwa hiyo ngoja wewe unavyowasema wenzio humu ndani kwamba wewe.
Kuna mmoja kaongezeka pale, sasa tuko sita. Sisi kikundi chetu kwa jinsi tulivyo tunavyopambana, yani baada ya miaka hata 20 au miaka 10 mbele, kama hatutatengana, tunakuja kuishangaza hii nchi. Ya, kwa sababu nimeona jinsi watu wanavyojitoa, kwa sababu sisi tunatoa. Sometimes unaweza kukuta kwa wiki tunatoa 10,000 10,000. Tumeanzisha kikundi chetu kina mwezi mpaka sasa hivi tumeshaika karibia nani laki karibia kama sio tatu zile 200,000 tunapita sasa hivi.
God have mercy upon us.
Tumejisajili, tumefuata protocol zote, na sasa hizi serikali imetuambia kama inawezekana tukapeleka nani, tukataka labda kusema tuanzishe kilimo, wanaweza katugea mkopo kuanzia milioni 5.
What are you saying?
Wanaweza katupa tukanunua hata mashine, tukanunua solo za kumwagilia, za kupigia dawa, tukatafuta bonde sehemu yote hata Mvomero kule, tukalima mboga mboga, kwa sababu kama kilimo cha mchicha, kilimo cha mchicha mbegu, kilimo cha mchicha kinakuwa baada ya siku 7, kwa sababu tulivyokaa kikao cha jana, mchicha unakaa siku 7. Kwa hiyo ikitokea umelima vijaruba 20, ukipanda leo hapa, kesho unapanda hapa, kesho unapanda pale, mpaka siku ya 7 ukifikisha cha mwisho, hiki cha kwanza unavuna. Kwa hiyo tayari sisi tuna uwezo wa kupeleka mboga sokoni ya kutosha na kwa kila siku, kwamba hapa tuna kijaruba hiki tunavuna, kesho tunavuna hiki, kwa sababu hiki kiwa kimefikisha siku 7, hiki na siku 6. Kwa hiyo tukivuna hiki, kesho kinafikisha siku 7, naye tunakuja tunavuna. Kwa hiyo tunakuwa tuna mzunguko mkubwa. Kama hatutatengana, kama hatutapata conflict yoyote kwenye kikundi chetu, tunakuja kufanikiwa.
Are very stupid and very foolish.
Kila mtu anaweza akamiliki mtaji wake wa kutosha.
Wewe
Ya, mimi ni muhasibu kwa sababu mimi kidogo si nimesoma soma. Kwa hiyo mahesabu ya hela niko vizuri. Sabati zipo kichwani. Kwa hiyo nikapewa uhasibu. Wale wenzangu wengine wengi sio wasomi.
muhasibu sokoni,
Kwenye kikundi chetu cha sokoni pale.
watu watano huwa wanafanya kazi sokoni,
Ya, mimi sinafanya kazi pale, kwa hiyo nikaona nini, kwa sababu pale kuna vikundi.
wewe una meza pale sokoni,
Na meza pale nauza vitunguu.
haufanyi kazi benki wala nini.
Hamna. Sifanyi kazi benki. Alafu benki ni nini? Benki ni kisehemu chochote kile cha kuweza kuhifadhia hela. Yaani kwamba kama kuna uwezo wa kuingiza pesa na kutoa pesa, basi ni benki. Na hata kibubu kama unakitengenezea mazingira mazuri, inakuwa tu ni benki, kwamba unahifadhi pesa yako na ukitaka unaitoa. Ni benki. Ila watu wanahisi benki, wanahisi benki jengo ghorofa au labda sijui mpaka iwe CRDB, sijui NMB, Equity, lakini benki ni vitu tu vyovyote unaweza ukahifadhia pesa.